Waktu nihayati li'tikaf, wakati wa kumalizika ile i'tikaf. Ushakaa i'tikaf, ima ni usiku wa kuamkia 21 au baada salati alfajiri siku ya 21. Sasa huu muda wa i'tikafu kwenye ili kumi la mwisho unamalizika lini? Ndio hapa tunasema waktu nihayati li'tikaf, wakati wa kumalizika i'tikaf, fi ayami al-ashri al-awakhir min Ramadhana, katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yantahi waktu li'tikafi, unamalizika wakati wa i'tikaf, fi ayami al-ashri al-awakhir, katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani, min ba'di ghurubi shamsi, baada ya kuzama kwa jua, akhiri yaumin min Ramadhana, ile siku ya mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Siku ya mwisho ni lini? Kumi la mwisho jamani, siku ya mwisho ni lini? Ni tarehe 29 bwana. 29 watu wanafanya nini jamaa? Wanaangalia mwezi. Kama kesho insha Allah. Leo ni 28, kesho ni 29 ndo tunaangalia mwezi. Usishangae watu walikuwa wakiimba Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani. Allahu Akbar. Ramadhani imeingia, imekwenda kama maji Sheikh. Ni kama watu wamefunga wiki moja tu Sheikh. Na hivi ndivyo ulivyo umri wangu mimi na wewe unavyopungua kadiri Ramadhani inavyomalizika kwenda mbio namna hii, na mimi na wewe umri wetu unakwenda mbio kiasi hicho. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na haya ndio makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 329, wa fil Kafi ibn Abd al-Barr, kitabu nambari 1 ukurasa 353, wa fi Rawdati Talibina, kitabu nambari 2 ukurasa 389, wa fi Kishafi al-Qina'i, kitabu nambari 2 ukurasa 355. Tunaenda sehemu nyingine, na ndio itakuwa ni sehemu ya mwisho na darsa yetu ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria mimi na wewe kuweza kuufunga mwezi huu. Athalithu, sehemu ya tatu, aqallu muddatin lil'itikafi, tunaangalia kwa uchache ule muda wa i'tikaf. Yani i'tikaf muda wake kwa uchache ni upi? Kwa sababu kwa wingi ni lile kumi la mwisho lote ndani ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Sasa kwa uchache inakuwaje? La hadda li aqalli muddatin lil'itikaf, hakuna mpaka maalumu, hakuna mpaka maalumu wa uchache wa muda wa i'tikaf. Nielewe hivyo eh? Hakuna muda maalumu ambao umewekwa kisheria ya kwamba huu muda huu ndio muda mchache kisheria ndio unaweza kukaa i'tikaf. Hakuna katika sheria jambo hilo. Wa huwa madhhabu al-Hanafiyya washafi'iyya wa qaulun lilhanabila, na hii ni kauli kwa upande wa watu wa Ahmad ibn Hanbal, wakhtarahu Ibn Hazmi, pia ameichagua kauli hii Ibn Hazmi, wa Shaukani wa Ibn Baz. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 480, wa fi Majmu'i Ibn Baz kitabu nambari 15 ukurasa 441. Ad-dalilu min al-kitab, tuangalie dalili kutokamana na Qur'an. Qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu lilotukuka, wala tubashiruhunna, na wala msiwaingilie wake zenu, wa antum aakifuna fil masajidi, na nyinyi ikiwa mmekaa i'tikafu msikitini. Alo, mwanielewa vizuri hapa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tubashiruhunna, na wala musiwaingilie wake zenu, wa antum aakifuna fil masajidi, na nyinyi ikiwa mmekaa i'tikafu msikitini. Tutaangalia wajhu dalala ya aya hii, Suratul Baqara aya 187. Wajhu dalala, muongozo wa dalili kwenye aya hii, anna kulla iqamatin fi masjidin lillahi ta'ala, hakika kila muda ambao mtu atakaa kwenye msikiti kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Biniyati taqarrubi ilaihi, kukaa kwake msikitini nia yake ni kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya itikafun, hiyo itakuwa ni itikafu. Sawaun aqallat almudda, sawa muda wake utakuwa mchache, au kathurat, au muda wake utakuwa mwingi. Haithu lam yakhussa shari'u, kwa sababu haijaweka muda maalumu sheria, adadan au waktan, yani idadi ya wakati ama wakati maalumu ya kwamba huu ndio muda wa itikaf na huu ni kwa uchache wa muda wa itikaf. Hakuna. Maadamu we mwenyewe binafsi umeamua. Kama saa hii tumemaliza hii darsa au tukiwa kwenye hii darsa ukasema mimi nakaa itikaf mpaka wakati wa swala maghrib, hiyo ni itikafu tayari. Ad-dinu yusru, dini nyepesi shekh. Sio lazima ya kwamba wataka kukaa itikaf kama alivyokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam tarehe 21 baada salati alfajr, au ile siku ya kuzama jua, siku ya kuamkia 21, eti ukae mpaka siku mwezi unaonekana. Kwa sasa hivi nani ambaye analiweza? Wapo watu shekh, kuna watu alhamdulillah imani zao ni nini? Ni kawi. Mtu ana uwezo wa kujiandalia maandalizi yake mwaka mzima. Anahitaji Ramadhani ikifika 10 la mwisho awe ameacha kila kitu chake nyumbani ambayo familia yake haitohangaika na kuteseka, na yeye mwenyewe amejimudu kukaa ndani ya msikiti, anakaa hataki kusumbuliwa na mtu. Yeye ni muda akautenga baina yake yeye na Mola wake. Familia yake haimuoni mpaka ile siku jua linazama, watu wanapiga nini? Takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, ndo aingia nyumbani. Leo watu wanaliweza jambo hili kweli?
Kama una uwezo.
Kama una uwezo. Kuna misikiti ambao wanaandaa chakula. Kuna misikiti ambao mimi nimeshuhudia msikiti mmoja, kuna mabwenyenye wale matajiri wanajitolea 10 la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wanajua kwamba kuna watu wanakaa i'tikafu. Hilo nimeliona sana Mombasa, huku sijaona ni msikiti gani. Kuna mabwenyenye Sheikh wanaleta chakula cha watu kufuturu, kisha alafu wanaleta chakula cha daku. Wewe unachoombwa ni muda wako tu wa kukaa msikitini basi. Lakini sasa usikae itikafu wakati familia yako nyumbani inaumia njaa. Leo wewe wasema alhamdulillah, chakula msikitini kipo, nitafuturu mimi alhamdulillah, nitakula daku alhamdulillah. Familia yako huijui inafuturu nini, huijui inakula daku nini. Halo, tuelewana Kiswahili eh? Wa alaikumus salam. Kwa hiyo daku tuelewana vizuri, na ile futari watakiwa pia uiandae kule kwa familia yako. Wewe wakati umekaa itikafu msikitini na familia yako haina matatizo. Hebu niambie, wewe umekaa itikafu msikitini, familia yako ikifika jioni hawajui wanafuturu nini, daku hawajui wanakula nini, wanaumia. Hebu niambie, itikafu yako itakuwa ya aina gani wewe? Familia inahangaika, inateseka, wanasononeka, wanahuzunika. Yaani huyu mzee alivyokuwa hana akili, huyu mzee amejitoa ufahamu kabisa, kapata dezo na urahisi wa chakula msikitini, amekaa yeye anakaa itikafu. Kwa hiyo tusionane mpaka jua likizama, siku mwezi utaonekana. Sisi amemaanisha tunakula nini kwenye nyumba hii? Tutakula nguo zake, tutakula viatu vyake. Ndio pale utamkuta mwanamke anakutilia nanga msikitini, we babake fulani, we hiyo itikafu naona hata kwa Mungu haiswihi, toka, hatuna chakula, chakula nyumbani. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Kwa hiyo muda wa itikafu ya jamaa ni yeye mwenyewe mwanadamu wa Kiislamu atakapoamua, mimi nataka nikae itikafu siku 10, mimi nataka kukaa itikafu siku 5, nataka kukaa siku 2. Yani ni uwezo wako wewe mwenyewe. Ukasema hapana bwana, mimi nitakaa siku moja tu, ule usiku wa kuamkia tarehe 21 mimi nakaa itikafu yangu, nikishaswali alfajiri itikafu imeisha, naenda kwenye kibarua changu. Au kuna wengine hawapati muda mpaka siku za nini, Jumamosi na Jumapili. Anaona afadhali nikae itikafu yangu Jumamosi na Jumapili. Sah, imekubalika. Yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Nenda kwenye kitabu Almuhalla Libni Hazmi, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 411.